Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasoma Muawwidhatani. Ni sura mbili ambazo anazitumia Muislamu kutakia ulinzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asbabu nuzuli, sababu za kuteremka sura hizi, lilwahidi, alizozitoa Imamu mwanawachuoni Alwahidi, anasema qauluhu ta'ala qul a'udhu birabbil falaqi ila akhiri sura, kauli ya Allah inayosema qul a'udhu birabbil falaqi mpaka mwisho wa sura hiyo, wa qul a'udhu birabbin nasi ila akhiri sura, na kauli yake qul a'udhu birabbin nasi mpaka mwisho wa sura. Suratul Falaqi na Suratul Nasi ndo zinaitwa kwa jina moja Muawwidhatani, ni sura mbili za kutakia ulinzi. Sura hizi qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani, sababu ya kushuka sura hizi, kana ghulamun min alyahudi yakhdumu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwepo kijana wa Kiyahudi. Na bila shaka sura hizi ziliteremka Madina, sio za Maka. Alikuwepo kijana wa Kiyahudi yakhdumu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, anamtumikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kama kwa lugha zetu za sasa tunamwita kijana wa kazi. Na mtume alikuwa hana kinyongo na mtu, kila mtu anampa hadhi na heshima yake, anamchukulia kwa kheri. Alipofika Madina pale hakuwalazimisha watu kuacha dini zao kwa nguvu, pamoja na kwamba yeye anakubalika, watu wamemteua awe kiongozi, lakini waliokataa kumfuata aliandikiana nao makubaliano, siwalazimishi munifuate au muniamini, lakini kwa sababu hapa Madina ndo kwenu, basi tuwe na ule moyo wa uzalendo. Madina iwe ni nchi yetu sote, tofauti zetu za imani zisipelekee tukawa na mivutano, mizozo, magomvi. Tuwe kama ndugu kiuzalendo. Madina ni nchi yetu sote, kwa linaloihusu Madina lituhusu sote. Alitia nao mikataba kama sisi leo tunavyokuwa na nchi zetu tunatengeneza katiba. Kwa hiyo Mtume alitengeneza katiba ya kuiendesha ile Madina. Kwa hiyo alikuwa hana undani na mtu, anamwamini mtu yeyote. Mmoja katika vijana waliokuwa vijana wake wa kazi alikuwa ndo huyu kijana wa Kiyahudi, yupo pale anafanya khidma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadanat ilaihi alyahudu, Mayahudi wakaona fursa pekee ya kumdhuru Mtume ni kutumia huyu kijana wao wa kazi pale, kijana ambaye yuko karibu na Mtume. Kwa hiyo Mayahudi wakajongea karibu na yule kijana wao pale. Walam yazalu bihi, waliendelea kumshikilia huyu kijana, hawakumwacha hata akhadha mushatata rasi nabii, mpaka wakafanikiwa kwa kupitia kijana huyu achukue nywele za Mtume, nywele zinazotoka kichwani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walimuomba afanye inavyowezekana apate hicho kitu. Kwa hiyo kijana huyu wa Kiyahudi Walimlobi Mayahudi baada ya kushindwa hizi njia nyingine za nje nje kwenye mijadala au shari ya wazi, wakaona kwa shari ya moja kwa moja hatumuwezi. Sasa hivi ana masi, kakubalika, magomvi yatakuwa makubwa. Sasa wakatumia wanavyosema wenyewe watu wa sasa, nguvu za kiza. Wakamshawishi huyu kijana, kwa sababu yuko karibu na Mtume, fanya inavyowezekana utupatie nywele zake. Na huyu kijana akatafuta fursa, akafanikisha zoezi hilo, akawapa jamaa zake wa Kiyahudi nywele za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa iddata asnani min mushtihi, pamoja na hizo nywele akachukua kiasi fulani cha meno ya kitana anachochania nywele. Faataha alyahuda, huyu kijana akachukua vitu hivi akawapa Mayahudi. Na hili ni jambo limezoeleka hata kwa zama zetu hizi sasa, haswa haswa kwenye miji yenye vurugu kama ya Bongo. Watu huwa wana watumishi kwenye biashara, kwenye mashamba, kwenye mifugo au ndani nyumbani. Basi watu majambazi huwatumia wale vijana wa kazi, hata kama wao hawakushiriki kuiba, wanatumika angalau watoe mchongo tu. Huyu bwana kiasi ya saa fulani hukusanya mapato yake akayaweka sehemu fulani, na kwa sasa kwa sababu kuna mambo ya banking system, mapato yake ya kutwa hatoyapeleka siku hiyo hiyo benki, anayaweka mahala fulani, siku ya pili ndo anapeleka benki, anafanya hivi. Kwa hiyo hawa walio karibu na wewe ndo wanatumiwa na maadui zako wakasababisha madhara. Kwa hiyo kijana wa Kiyahudi alikuwa ni mtumishi au mhudumu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wakaona hii ni fursa, wakamshikilia huyu kijana, tupatie kitu fulani, tupatie na kitu fulani, tupatie na kitu fulani. Akafanya kadiri alivyoweza, akafanikisha hivyo vitu, akawapa jamaa zake Mayahudi. Mayahudi walipopata vitu walivyovitaka, fasaharuhu fiha, wakamroga Mtume kwa kutumia vile vitu. Bila shaka mtu akichana nywele huwa nyingine zinakatika katika, unazikuta kwenye kitana au shanuo. Kwa hiyo kafanya bidii huyu kijana kutafuta zile nywele zinazokatika katika Mtume anapochana nywele zake, akawakusanyia akawapelekea. Na kile kitana anachopenda kutumia sana akakichukua akawapelekea. Wakana alladhi tawalla dhalika Labid ibn al-Asami, aliyetawalia zoezi hili ni Yahudi mmoja anaitwa Labid ibn al-Asami al-Yahudiyu, huyu ni Myahudi. Thumma, kesha walipopata hizi bidhaa wakenda wakazisarifu kwa nguvu ya kiuchawi. Na bila shaka katika mapokezi mengine wanasema alikuweko mama mmoja maarufu sana kwa mambo kwa fani ya uchawi. Hawa walipopata hivi vitu wakampelekea mwanamke mmoja, huyo ndo aliyebobea kwenye fani hiyo, akazifanyia kazi zile bidhaa. Thumma dasaha fi bi'ri libani Zuraiqi, nywele zile na kitana zilipokusha kusarifiwa zikafanyiwa uchawi, wakazichukua wakaenda wakazizika kwenye kisima kinachoitwa kisima cha kabila fulani la Waarabu wanaitwa Bani Zuraiq. Yuqalu laha, kisima hicho kinaitwa Dharwan, jina la kisima Dharwan. Wamiliki wa kisima Banu Zuraiq, Waarabu wa Madina. Wakenda wakafanya sihiri yao ile, wakaingia kwenye kisima hicho wakaiweka chini kabisa. Famaridha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kazi hii walioifanya Mtume alisibiwa kweli na uchawi, akaumwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wantathara sha'ru raasihi, pamoja na kuumwa na nywele za kichwa chake zikawa zinanyonyoka nyonyoka ovyo tu. Na alikuwa Mtume ana nywele nyingi nzuri kabisa, basi nywele zake zikaharibika kwa sababu ya sihiri aliyofanyiwa.
Walabitha sittata ashhurin, akakaa katika hali ya kuugua kwa muda wa miezi 6 Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yura annahu yati nisaa wala yatihinna, panaonekana vitu vya kudhania dhania hivi, vitu vya kufikiria fikiria, kama kafanya jambo halafu halikuwa hakulifanya, kama kaendea wanawake anajihisi lakini hajawaendea wanawake, mambo ya ajabu ajabu tu yale ya nguvu ya kiza. Kwa muda wa miezi 6 akawa anasumbuka. Wajaala yadhubu wala yadri ma rahu, akawa anadhoofika kila siku na hajui maradhi yake ni nini, kipi kilichomsibu. Mtume huyo kafanyiwa kitu kama hicho. Fabainama huwa naimun, wakati mmoja, siku moja akiwa kalala. Fabainama huwa naimun dhata yaumin, siku moja wakati alipokuwa kalala, idh atahu malakani, usingizini wakamjia malaika wawili. Faqada ahaduhuma inda ra'sihi, mmoja kati ya malaika wawili akakaa upande wa kichwani kwake, yeye yupo kitandani kwake, malaika mmoja akakaa upande wa kichwani, wal akharu inda rijlaihi, na mmoja akakaa upande wa miguuni. Faqala alladhi inda ra'sihi, huyo aliyekaa upande wa kichwani kwake akasema kumsemesha mwenziwe aliyoko upande wa miguuni. Yani wakafanya kama mazungumzo, lakini lengo wamsikilizishe huyu mtume kile wanachozungumza. Wa kichwani akasema kumwambia aliyoko miguuni. Faqala alladhi inda ra'sihi, akasema malaika aliyekuwa kichwani kwa mtume, ma balu rajuli, huyu jamaa akasibiwa na nini? Malaika wanaulizana, ma balu rajuli, huyu mtu ana nini? Bimaana kasibiwa na nini? Qala, yule aliyeko miguuni akasema, tuba, huyu katubiwa. Katumia neno tuba, hadha rajulu tuba au tuba rajulu. Qala, aliyoko kichwani akaona hili neno tuba hata pengine mwenyewe mtume awe hajalifahamu, akauliza naye yule wa kichwani, wama tubu, tubu ndo nini? Qala, wa miguuni akasema sihrun, tubu ni sihr. Kwa hiyo tuba bimaana suhira, huyu mtu karogwa, kafanyiwa sihiri. Qala, aliyoko kichwani akauliza tena, waman saharahu, nani aliyemroga, nani aliyemfanyia sihiri? Qala, wa miguuni akajibu, Labidu bnu al-Asam al-Yahudiyu, aliyefanya kituko hichi ni Myahudi anaitwa Labidu bnu al-Asam. Maongezi ya hawa wawili mtume anayasikia. Qala, yule wa kichwani akasema, wabima tabahu, kamrogea nini? Nyenzo gani aliyoitumia kumrogea? Maana watu mabingwa kwa kazi zao, unaweza ukatembea hapa njiani miguu pekupeku, mtu akachukua mchanga tu ulioukanyaga akaenda akaufanyia kazi. Na wale wanaopenda kwenda haja ovyo, unaweza ukakojoa, mtu akaja akachukua pahala ulipokojoa, mchanga ulioingia mkojo wako, akaenda akaufanyia kazi. Inaweza kuwa ndo kama hivyo, nywele kaokota, kucha umekata, umetupa tupa ovyo, akasema leo nimempata, akachukua akaenda akafanyia kazi. Sasa huyu kauliza karogewa nini? Fabima tuba, karogewa kitu gani? Aliyeulizwa yule wa miguuni akajibu, qala, akasema bimushti wa mushatati, huyu karogwa kwa kutumia nywele zake na kitana anachochania nywele, iwe ni kitana au shanuo. Qala, yule wa kichwani akauliza tena, wa aina huwa, sasa hivi vitu vilivyofanyiwa urogi akarogwa vimewekwa wapi? Qala, wa miguuni akajibu, fi jufi talatin, vimewekwa kwenye karanga La mtende, karanga au karara wengine waita, maana mtende nao unazaa kama inavyozaa nazi. Si unaona linatoka lile shatira, linatoka karara limefumba bichi, ndani yake likifunguka ndo zinatoka korokochi, ndo zinakuwa nazi. Sasa lile karara bichi ambalo ndo limetoka, wao wamelichukua wakakata lile, wakatoa vilivyomo ndani, wakaingiza hivyo vitu walivyovisarifu kiuchawi. Kwa hiyo karara hili lililotiwa hivyo vitu alivyorogewa, ndio wakenda wakaviweka pahala. Sasa kauliza muulizaji, wa aina huwa, hivi vitu alivyorogewa vimewekwa wapi? Qala, akajibu yule wa miguuni, fi bi'ri Dharwan, vitu hivi alivyorogewa vimewekwa kwenye kisima kinachoitwa Dharwan. Tahta raufati fi bi'ri Dharwan, hili karara lililotiwa vitu alivyorogewa limewekwa chini ya jiwe kwenye kisima cha Dharwan. Raufa ni jina la jiwe. Jiwe huwa linawekwa chini ya kisima. Siku wakitaka wenyewe kukisafisha kile kisima, maji yamechafuka, yule msafishaji ndo hukaa juu ya hilo jiwe akachukua maji, watu juu wakachota. Siku hizo hakuna pampu, si mnajua? Kwa hiyo hilo jiwe ambalo ndo limewekwa kule chini, wakwenda wakalinyanyua wakaweka vitu vyao, yani si rahisi kuona. Kwa hiyo wanasema watu, siri ya uchawi, hatua ya awali ya tiba ni mtu kujua. Kwa hiyo hao malaika ndo maana wakaja wakafanya dibeti yao pale, wamjulishe huyu mgonjwa kilichomsibu. Ile kujua nimefanyiwa kitu fulani ni sehemu ya tiba. Atashtuka, atazinduka, aha, kumbe ni sehemu ya tiba. Kwa hiyo mjadala wote huu wanamsikilizisha Mtume yaliyomsibu. Yeye mwenyewe hajui hasa kapatwa na nini, haya ndo maradhi gani, na watu wanahangaika, lakini akaja akajulishwa, huyu bwana karogwa, pamefanywa kitu fulani fulani fulani, kimewekwa kwenye kisima chini ya jiwe lile la kisimani mle wanalokaa wasafishaji wa kisima. Fantabaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hapa baada ya mjadala huu akafahamu, akatanabahi Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, faqala, akasema baada ya kuondoka kwenye usingizi wake ule, kumwambia mkewe, ya Aisha tu, ewe Aisha, ambaye ndo mkewe ambaye siku hiyo alilala hapo zamu. Baada ya kusikia ule mjadala Mtume usingizini mwake, alipoamka akamwambia mkewe, ama shaarti anna Allaha akhbarani bidai, unajua Allah ameshanijulisha matatizo ya maradhi yangu, ameshanijulisha maradhi yangu, na ninategemea kwa sababu nimeshajua maradhi yangu, sasa nitafahamu nijitibie nini, natibu nini. Mwanzo nilikuwa sijui naumwa nini, wala sijui dawa gani nifanye au nijitibie. Kwa hiyo unajua Aisha, sasa hivi Allah keshanifahamisha maradhi yangu, nishajua nini ninachoumwa. Thumma, kesha baada ya hapo Mtume baatha Aliyan, akamtuma Ali ibn Abi Talib, huyu ni ndugu yake na pia upande mwingine mkwewe, alimwozesha mwanawe. Wa Zubaira, akamtuma na Zubair ibn Awami. Wa Ammar ibn Yasir, akamtuma na Ammar ibn Yasir. Watu watatu hao, Ali, Ammar na Zubair. Akawatuma waende kule kwenye hicho kisima ambacho katajiwa na anakifahamu, na huyo Labidi ni mtu anayejulikana, ni mtu wa mjini pale, ni Myahudi. Kwa hiyo akawatuma Mtume watu watatu hawa waende kule kisimani. Fanazahu maa tilka albiri, wakenda wakafua maji ya kisima kile, yani kama wanakisafisha, wakayatoa maji yaliyomo. Kaannahu nuqaatu alhinai, maji yalikuwa yamechafuka, sijui kilikuwa hakitumiki, lakini yalikuwa yamechafuka yale maji, utasema ni maji ya hina, meusi kiasi fulani.
Wakaenda kwa lugha nyingine wakakifua au wakakisafisha kile kisima. Watu watatu, Ali, Zubair ibn al-Awwami na Ammar ibn Yasir. Thumma rafa'u sakhra, walipokwisha kuyatoa maji wakalinyanyua lile jiwe. Wa akhraju aljuffa, chini ya jiwe kweli wakakuta lile karanga lililotiwa hivyo vitu, wakalitoa lile karara. Fa idha fihi, walipolitoa lile karara kuliangalia ndani yake, fihi mushatun raasihi, ndani yake mna nywele za Mtume, nywele zilizotoka kichwani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa asnanu mushtihi, muna na meno ya kitana chake. Wa idha fihi, pamoja na hivyo vitu viwili kwenye karara hilo mulikuwa muna pia watarun, muna utari au uzi, maqudun fihi ihda asharata uqdatan, uzi huo au utari huo ulikuwa umefungwa mafundo 11. Najua tena mambo ya waganga waganga, uzi ule unasokotwa, mtu anasema maneno yake ya kimaarifa maarifa, alafu anapiga fundo, anapuliza pap kwenye fundo fu, nasokotwa jengine fu. Kwa hiyo uzi ulikuwa umefungwa mafundo 11. Kukutwa hivi vitu vitatu akapelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale vijana aliyowatuma. Na alipokabidhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikawa kiasi fulani kapata relief, lakini bado ile hali ya uzohali anayo. Ndo akateremshiwa hizi sura mbili, moja ina aya 5 na moja ina aya 6. Ziliteremka pamoja, Suratul Falaqi na Suratul Nasi. Akaambiwa azisome, basi akishushiwa aya anazisoma kuwasomea watu. Kwa hiyo kila akisoma aya moja, fundo moja katika ule uzi wenye mafundo 11 linafunguka lenyewe pale ulipowekwa, na likifunguka fundo moja anajisikia kama anapata sehemu ya relief, nafuu. Akisoma aya ya pili linafunguka jengine, anaongezekewa na nafuu, mpaka yalipomaliza mafundo 11 akawa yuko mzima, keshapona matatizo yake. Alipopata afya yake yuko vizuri, wale aliyowatuma wakamuuliza. Kwanza alikuja Jibril alayhi salam, wakati yeye anaposoma zile aya, maana Jibrili ndo aliyemshushia hizo aya. Akipewa aya akiisoma anapata nafuu. Baada ya kukamilika aya alizosomewa, Jibril alayhi salam akamsomea ruqya yeye mwenyewe, maneno ambayo anamuombea kwa Allah afya yake. Kwa hiyo Jibrili akawa anasema baada ya kusoma hizi aya kumsomea Mtume, Jibrili akasema bismillahi, bismillahi urqika min kulli shay'in yu'dhika min hasidin wa ainin Allahu yashfika. Yani bismillahi urqika, ninakuombea tiba kwa Allah, kwa jina la Allah. Ruqya ndo ile kisomo unachokisoma kwa ajili ya kutaka tiba. Kwa hiyo bismillahi urqika, ninakuombea kwa Allah afya kwa jina la Allah. Min kulli shay'in yu'dhika, akulinde na kila kitu kinachokuudhi. Min hasidin wa ainin, ninakutakia kinga kwa Allah kutokana na shari ya hasidi yoyote na kijicho cha mtu mwenye kijicho. Allahu yashfika, Allah atakuponya. Faqalu, wale waliotumwa sasa watu watatu wakasema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, afala naakhudhu lkhabitha fanaktuluhu, huyu khabithi aliyekufanyia vitimbi hivi hutupi ruhusa tukamkamate tumuue? Afala naakhudhu lkhabitha, hatwendi kumkamata huyu khabithi. Maana hii ndo gadi ya Mtume, hawa watu wa karibu, walinzi wake. Hatwendi kumshika huyu jamaa, fanaktuluhu, tukamuua.
Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, amma ana faqad shafani Allahu, ama mimi niliyesibiwa Allah keshanipa shifaa, sasa hivi niko mzima. Mimi ndo nilohudhuriwa na sasa hivi niko mzima, sina tatizo. Sasa tena nyinyi acheni jazba zenu hizo. Ama ana, ama mimi, faqad shafani Allahu, ameshaniponya Mola wangu Allah. Na hili mnaloliomba, wa akrahu an uthira au wa akrahu an yuthira ala nnasi sharra, nachukia mtakapofanya hilo jambo, nachukia au sipendi kuona panaenea shari kwa watu. Maana mtenda akitendewa inakuwaje? Wanavyosema wasanii, hujihisi kaonewa. Wametenda shari ndiyo, lakini tutakapolipiza kisasi na wao watafungua mlango wa kulipiza kisasi, watadhurika wengi kwa sababu ya mie mmoja ambaye nishapoa. Kwa hiyo mie nishapoa sasa hivi, achaneni na hili swala, waachieni hao watu. Mmefahamu msemo? Kawajibu walinzi wake hawa majamadari wake, ama ana, ama mimi, faqad shafani Allahu, Allah alhamdulillah kesha niponya. Wa akrahu an yuthira ala nnasi sharran, na sipendi kusambaza shari kwa watu wengine. Mtakapochukua hatua, hili jambo sasa litazaa shari, watadhurika wengine. Kwa hiyo liacheni tu kama lilivyo. Amani na utulivu ni kitu muhimu, mnafahamu. Hakadha auradahu bila isnadi, hivi ndivyo ambavyo imesimliwa hii hadithi bila ya isnadi. Wa fihi gharabatun, kuna ugeni kidogo katika fani ya upokezi wa hadithi kwenye hadithi hii. Wa fi ba'dhi nakaratun, wa fi ba'dhihi nakaratun, katika baadhi ya simlizi za hadithi hii kama kuna mambo hayakubaliki, hayakubaliki kwa mujibu wa fani ya somo la hadithi, lakini ndo imesimuliwa kisa chenyewe kilitokezea kama hivyo. Walibadhihi shawahidu, lakini katika baadhi ya masimulizi ya hadithi hii yana uzito kidogo, kwa sababu ziko hadithi nyingine zilizo sahihi zinakubaliana na baadhi ya maneno ya hadithi hii. Mimma taqaddama, kutokana na hayo maneno yaliyotangulia tuliyoyasoma hapo. Wallahu a'lamu, na Allah ndiye anayejua zaidi. Tafsiru suratail muawidhataini, tafsiri ya sura mbili hizi za kutakia ulinzi kwa Allah. Wahuma, na sura mbili hizi madaniyatani, ni sura mbili zilizoteremka Madina, si katika sura zilizoteremka Maka. Qala al-Imamu Ahmadu, amesema Imamu Ahmad, na wakatajwa baadhi ya wapokezi wa hadithi kwamba hadithi hii inatokana na Mama Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Zir ibn Hubaish. Zir ibn Hubaish ni mmoja katika hao masahaba, kasema, qala, kasema huyo Ziri, qultu li Ubay ibn Ka'b, mimi nilimwambia Ubay ibn Ka'b ambaye na Ubay ni sahaba, inna ibn Mas'udi kana la yaktubu, Abdullah ibn Mas'udi kana la yaktubu almuawidhataini, alikuwa haziandiki hizi sura mbili za kutakia ulinzi, fi mushafihi, kwenye msahafu wake. Faqala, akasema huyo aliyeambiwa Ubay ibn Ka'bi, ashhadu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama akhbarani, mimi ninashuhudia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye mwenyewe aliniambia, nimeyasikia haya maneno kwa Mtume mwenyewe, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama akhbarani, amenijulisha, Anna Jibril alayhi salamu qala lahu, kwamba Jibril alayhi salam alimwambia Mtume, qul a'udhu birabbil falaqi, sema naomba ulinzi kwa Bwana wa asubuhi. Fakultuha, mimi nikasema hayo maneno. Jibril amemwambia Mtume sema hivi, na Mtume asema nikasema vile nilivyoambiwa. Qala qul a'udhu birabbi nasi, alafu Jibril akaambia sema a'udhu birabbi nasi. Fakultuha, Mtume asema nilipoambiwa niseme hivyo mimi nikaisema hiyo. Fanahnu naqulu ma qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo huyu sahaba anasema haya maneno nimemsikia Mtume kasema mwenyewe, kaambiwa sema hivi akasema. Kwa hiyo na sisi tunasema kile alichokisema Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Warawahu Abu Bakri al-Humaidi fi musnadihi. Mmoja kati ya waandishi wa hadithi anaitwa Abu Bakari al-Humaidi ametaja kisa hichi kwenye musnadi yake, kwenye kitabu chake cha hadithi. Ala kulli hali, hizi ni simulizi za watu ambao wamepokea sababu ya kushuka hizi aya, ni nyingi sana. Moja kwa moja hizo zinatosha, tuende tu katika tafsiri ya aya zenyewe. Kul a'udhu birabbin nasi na kul a'udhu birabbil falaqi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Allah mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Qul a'udhu birabbin nasi. Tunaanza na hiyo sura ya 114. Qul, sema. Neno hilo ni amri na muamrishaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa sababu ya kuteremka kama tulivyosoma, anaambiwa Mtume, lakini ni sehemu ya Qur'ani. Hii ni Qur'ani, tunaambiwa mpaka na sisi. Anachopewa Mtume huwa ni kwa maslahi au manufaa ya umma wake, ndo sisi. Kwa hiyo inabaki kuwa kama inavyoitwa muawidhataini. Hizi ni sura mbili mtu anayetaka alindwe anazitumia kuomba kwa Allah ulinzi. Qul, sema. Na kwa sababu hii ni Qur'ani, unapoisoma huiondoi hiyo kuli, inabaki hivyo hivyo, kwa sababu si maneno yako. Hata huyo mtume mwenyewe alikuwa anaisema hivyo hivyo. Qul ni amri, anaamrishwa, lakini unapoisema huwezi kusema madam nasoma mimi hii qul siisemi. Ni Qur'ani inasomwa hivyo hivyo. Qul a'udhu birabbi nasi, sema naomba ulinzi kwa Bwana mlezi wa watu. Maliki nasi, mfalme wa watu. Ilahi nasi, mola wa watu. Min sharri lwaswasi lkhannasi, na muomba anilinde kutokana na shari ya wasiwasi wa muovu. Alladhi, muovu ambaye yuwaswisu fi suduri nasi, hutia wasiwasi kwenye nyoyo za watu. Min aljinnati wannasi, muovu huyo awe ni miongoni mwa majini au ni miongoni mwa watu. Qul, sema, a'udhu birabbi nnasi, naomba ulinzi kwa Bwana wa watu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu kwa moyo wake akiwa na yakini kabisa anajielekeza kwa Mola wake kuomba ulinzi. Qul, sema, a'udhu birabbi nnasi, nataka nilindwe, naomba ulinzi kwa Bwana wa watu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki nnasi, mfalme wa watu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ilahi nnasi, mola wa watu ambaye ni huyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Nilindwe kutokana na nini? Min sharri lwaswasi lkhannas, nilindwe kutokana na shari ya wasiwasi wa muovu, kiumbe muovu. Alladhi, kiumbe muovu ambaye yuwaswisu fi suduri nasi, hutia wasiwasi katika nyoyo za watu.
Wasiwasi sio ule wa ugonjwa. Wasiwasi ni ule ushawishi wake anaokupambia moyoni mwako, jambo zuri ulilohimizwa ukaliona ni baya, we ukalipuuza. Huo ni wasiwasi wa shaitani. Na jambo baya uliloonywa au ulilokatazwa, yeye hukupambia ukaliona zuri, ukalipenda na ukawa huoni usikii, unaliendea. Huo ndo wasiwasi wa shaitani. Anayafanya mambo yakawa na sura akisi. Zuri wewe ndo utaliona baya, na lile baya wewe ndo utaliona zuri. Huambiliki, hukataziki, unalipenda na unalifanya lile baya. Huo ndo wasiwasi wa sheitani. Sasa unaambiwa sema, nataka ulinzi kwa Bwana wa watu, mfalme wa watu, Mola wa watu, anilinde na shari ya wasiwasi wa muovu, alladhi, muovu ambaye yuwaswisu fi suduri nasi, hutia wasiwasi katika vifua vya watu, minal jinnati wan nasi. Muovu huyo anaweza akawa ni katika majini au akawa ni katika watu. Shaitani huwa jini au binadamu. Viumbe hawa wawili ndo wanaotoa mashaitani. Allah hajaumba kiumbe shaitani, kaumba malaika, majini, binadamu, wadudu, wanyama na vitu vingine. Lakini kiumbe yoyote akawa mkorofi, muasi, ndo anakuwa ni shaitani. Huyo Ibilisi ni jini, lakini majini wako wema na wabaya. Na sisi binadamu, watoto wa Adamu, ndo tumeitwa makhalifa, lakini tunazaliwa wema na wabaya. Kwa hiyo wabaya ndo wanakuwa mashaitani, wema ndo wanabaki kuwa ndo ibadu rahman. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwao. Sasa kwa muhtasari kabisa, tukiipitia hii sura, kuna ufundi umetumika wa uwasilishaji. Qul, tumesema ni amri tu, sema. A'udhu birabbi nasi, naomba ulinzi kwa Bwana wa watu. Limetumika neno rabbu, moja katika majina ya Allah, kama tulivyopitia kwenye suratul Al-Fatiha, Rabbul Alamin, yeye ndo Bwana wa walimwengu wote, viumbe wote ulimwenguni, yeye ndo Bwana wao, ndo mlezi wao. Na tumesoma hili neno rabbu linatokana na neno tarbia, malezi. Kwa hiyo sote Allah ndo anatulea tangu tulipokuwa mimba matumboni mwa mama mpaka tulipokuja vitoto vichanga, tuko kwenye malezi ya Allah. Hawa baba na mama wameandaliwa tu watutunze, lakini hata baba na mama mlezi wao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neno Rabbu, pamoja na kwamba kwa hapa ni jina la Allah linalotaalaki na sifa zake njema kama tulivyosoma kwenye Suratul Fatiha, lakini neno Rabbu ni neno ambalo kwanza linakubali jamu, tofauti na jina lake Allah. Allah halikubali jamu, halina plural. Hii ndo ismu dhati. Lakini hili jina Allah, jina Rabbu linakubali plural, kwa sababu Rabbu ndiyo singular, mufrad, na arbabu ndo jamu yake au plural yake. Hili jina linaweza lika-apply kwa Mola wa kweli na waola wasiokuwa wa kweli. Kwa hiyo hapa duniani watu, pamoja na kwamba waumini wanajua Rabbu alalamina ni Allah, lakini wako watu wenye arbabu wao chungu nzima. Arbabu mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Hivi marabu wanaofarikiana wengi, wasiofahamiana, wenye sera tofauti, ndo bora uwaabudie hawa au bora kumwabudia Allah mmoja mwenye nguvu juu ya kila kitu? Kwa hiyo Allah akatumia majina matatu kwenye sura hii moja yake, lakini majina yote yake yeye kayanasibisha na watu. Katumia jina Rabbu, akasema Rabbi nasi, Bwana mlezi wa watu. Ingawaje inajulikana si mlezi wa watu peke yao, yeye ni Rabbul Alamin, lakini katajwa annas, watu ndo sisi.
Akatumia na jina la pili Maliki, mfalme, ambaye tunajua ni yeye anajisifia yeye, lakini jina lake la ufalme akalinasibisha na watu, Maliki Nasi. Pamoja na wanyama, yeye ni maliki wa wanyama, maliki wa malaika, maliki wa majini, lakini katajwa mtu. Mnaona, mtu. Jina la tatu katumia ilahu. Ilahu ni mwenye kuabudiwa, yeye haabudii. Anategemewa, yeye hamtegemei yoyote, ndo ilaha. Sasa ilah nalo pamoja na kwamba ni jina la Allah, lakini watu nao wanao aliha wao, wanao muluk, wafalme watu wao. Allah ni mfalme, lakini watu wanao wafalme wao wengi tu. Allah yeye ni ilah maaluhu, ndiye anayeabudiwa, lakini watu wanao aliha wao wengi tu, miungu yao ya dhahabu, ya fedha, ya mawe, ya chokaa, ya karatasi, ya plastiki, miungu mingi. Lakini vyote hivi kavinasibisha na watu. Ujumbe aliyotaka watu wa ufahamu kwenye haya majina aliyoyatumia akayanasibisha na watu, ujumbe aliyotaka watu uwafikie ni kwamba qul a'udhu birabbil nasi, sema naomba ulinzi kwa Bwana mlezi wa watu. Watu na wao wenyewe wanao arbabu wao. Anataka ujumbe kwa watu ufike, hao arbabu wote waliopo wanaokuwa wanaonekanwa ni walezi wa watu, Allah yeye pia ndo mkubwa wao, yeye ndo rabbul arbabi. Nafahamu eh? Mtu anatumika, piga anapiga, ua anaua, kwa kutaka mshahara na kumridhisha bwana wake aliyemwajiri kazi. Wala haulizi ni muue huyo anakosa gani, waambia obey first then complain. Anatii amri mtu kwa bwana wake, bosi wake, lakini anashindwa kujua hadhi ya huyo bosi mkuu, bwana mkuu Allah. Amri hii ninayopewa hapa halali au sio halali? Itaridhiwa na Mola wangu ambaye siku moja ninarudi kwake au haitoridhiwa? Hajiulizi. Yani hata jambazi pia ana bosi wake. Nimepita huko kwenye mikondo ya majela, nimekuta mikasa mingi. Mtu anaajiriwa kazi kwenye kikundi cha ujambazi, anakuwa mtiifu kwa bosi wake, na bosi asiporidhishwa na kazi ya mtumishi wake ana haki ya kumuua. Wanasimulia wenyewe, mwenzetu tulienda kwenye kazi bwana, tukapata pesa ndogo kinyume na tulivyopewa ule mchongo. Bosi akasema sasa tutagawana vipi? Kwa hiyo tulikuwa watu watano, wawili kawaua ili angalau kilichopatikana watatu watajua nini cha, na bosi anapata kingi, hawa wawili atawapa kidogo na wao cha kufutia machozi. Kazi haikuwa na tija. Sasa mtu anatumika kwenye kazi mbaya mbaya kama hivyo kwa kumtumikia mwenziwe, binadamu mwenziwe. Sasa Allah akataka kuwafahamisha hapa watu kwamba kama watu wanao arbabu wao, basi wajue Allah yeye ndo rabbul arbab, rabbul alamin, rabbu nasi. Watu wote rabu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Jina la pili Malik, anataka awajulishe watu wanao wafalme wao watu. Nchi ina falme nyingi, dunia ina falme nyingi, ina wafalme wengi, lakini anataka watu wajue mfalme wao mkuu wao na wafalme wao, mfalme wao ni Allah. Yeye ndo Maliki Nas, mfalme wa watu, ndiye aliyewaumba, kawaleta hapa kwa muda, kawapangia majukumu, na kisha waambia kuna siku kwake watarudi, awafahamishe walichokifanya hapa na awalipe kwa mujibu wa walivyofanya, njema kwa jema, mbaya kwa baya. Yuko mfalme mkuu, wafahamu hivyo. Na ilaha, mwenye kuabudiwa. Watu wanaabudu vitu tofauti, watu ndio wanaoabudu vitu tofauti tofauti, wenyewe wanaviita miungu, aliha, lakini Allah akawafahamisha yeye ndo ilahu nasi, watu wanapaswa wamwabudie yeye, yeye ndo mwenye kukusudiwa kwa ibada na watu.
Sasa kila baya utakalokuwa unaliogopa, anaye uwezo wa juu kabisa wa kukukinga na hilo baya ni Allah peke yake. Elekea kwake, yeye ndo mwenye uwezo. Kama unasumbuliwa na majini, basi yeye ndo aliyewaumba majini. Akikubali kukupa ulinzi, majini hawatoweza kukusumbua chini ya ulinzi wa Allah. Lakini ukitafuta jini akulinde, majini wanazidiana. Huyo utakayemtafuta wewe akulinde, watakuja waliomzidi mara 100. Yeye mwenyewe itabidi atoe saluti, aachie ngazi, kaja bosi wake mkubwa zaidi. Kwa hiyo hakuna kinachoweza kumhifadhi binadamu kama si nguvu ya Mola wake aliyemuumba binadamu, na ndiye aliyeumba vitu vingine. Omba ulinzi kwa yule ambaye ulinzi wake hauna mashaka. Akiprovide kwako ulinzi, we utakuwa uko salama. Usiombe ulinzi kwa kiumbe ambaye anaweza akazidiwa na ulinzi wake kwako usiwe na manufaa yoyote. Omba kwa Bwana wa watu ambaye ni Allah, mfalme wa watu ambaye ni Allah, Mola wa watu ambaye ni Allah. Min sharri lwaswasi lkhannasi, akulinde na shari ya ushawishi wa kiumbe muovu, shaitani na wafuasi wake. Hakuna anayewaweza zaidi ya Allah. Ibilisi ana nguvu kwa kiasi alichopewa na Mola wake. Sasa humwezi kama huna msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akulinde Allah na shari ya wasiwasi wa huyu muovu, alladhi, muovu ambaye yuwaswisu fi suduri nasi, ndiye anayeshughulisha, anayetia wasiwasi, ushawishi kwenye nyoyo za watu. Na kiumbe huyu anayeweza kuwasumbua watu kwa kuwajaza ushawishi nyoyoni mwao, minal jinnati wannasi, anaweza kutoka kwenye jamii ya majini au akatoka kwenye jamii ya watu. Anaweza kuwa jini, anaweza akawa binadamu. Na mara nyingine huyu shaitani wa kijini anakuwa mwepesi kuliko shaitani wa kibinadamu. Maana shaitani wa kijini kwa kisomo unaweza ukamuathiri, au kwa adhkari, ukiwa na nyiradi zako unajikurubisha kwa Mola wako, unakuwa na pawa fulani, jini hakuwezi. Lakini binadamu haathiriwi na kisomo. Binadamu ni shetani mbaya zaidi. Anaweza kukutoa msikitini, shekhe unasomesha, akakupeleka kwenye maasi na ukafia huko, usitoke maisha yako. Binadamu ni shetani mbaya zaidi. Kwa hiyo kama hakukupa Allah ulinzi wake, huna mahala pengine pa kupata ulinzi. Qul a'udhu birabbi nasi, sema naomba ulinzi kwa Bwana wa watu, maliki nasi, mfalme wa watu, ilahi nasi, mola wa watu, min sharri lwaswasi lkhannas, anilinde na shari ya wasiwasi wa muovu, alladhi, muovu ambaye yuwaswisu fi suduri nasi, anatia ushawishi katika nyoyo za watu, minaljinnati wannasi, awe ni miongoni mwa majini na watu. Na sura ya pili, Suratul Falaq, imeanza vile vile kwa amri, qul, sema, a'udhu birabbil falaqi, sema naomba ulinzi kwa Bwana wa asubuhi. Ili neno falaq watu wa tafsiri wamelitafsiri maana nyingi nyingi tofauti tofauti. Wengine wanasema falaqi ni viumbe kwa maana ya khalqi. Qul a'udhu birabbil falaq bimaana qul a'udhu birabbil khalqi, sema nataka ulinzi kwa Bwana wa viumbe. Min sharri ma khalaqa, anilinde na shari ya kila alichokiumba. Wengine wanasema qul a'udhu birabbil falaqi, falaqi maana yake ni asubuhi, kama ambavyo limetumika neno hili kwenye Suratul An'am, faliqul isbahi, Allah ndiye mwenye kuipasua asubuhi. Kwa hiyo falaqu subhi ni pale wakati kiza cha usiku kinatoka na nuru ya mchana ndo inaanza kudhihiri. Panapatikana tofauti kati ya usiku Kiza cha usiku ndo kinatoweka na inaanza kutokeza nuru ya mchana, pale ndo panapoitwa falaq. Kwa hiyo sema tafsiri zote zitakuwa ziko sawa, kwa sababu kuna maneno kwenye lugha zote duniani yanaitwa aqwalul mushtarak, neno moja linalo maana nyingi. Hata kwenye Kiswahili maneno kama hayo tunayo. Unaweza kuandika neno paa, P A A, likawa lina maana paa juu, inategemea lilivyotumika kwenye tungo sentensi. Likawa lina maana paa moto, likawa lina maana paa la nyumba. Kwa hiyo linategemea hili neno lilivyotumika kwenye tungo, wewe ndo utapata maana yake. Kwa hiyo na falaki nayo kwenye lugha ya Kiarabu ina maana nyingi. Mradi yeye Allah ndo kajiita bwana wa hiyo falaki, yoyote utakayoitafsiri yeye Allah ndo bwana wa falaki hiyo. Qul, sema, a'udhu birabbil falaqi, nataka ulinzi kwa bwana wa asubuhi anayeipasua siku akatenganisha kati ya usiku na mchana. Min sharri ma khalaqa, na muomba anilinde na shari ya kila alichokiumba. Hapo umeingiza kila kitu, kila alichokiumba Allah ambacho kina shari, na muomba Allah aliyeumba anikinge na shari ya hicho. Sasa we unaomba maneno kama haya kutoka moyoni, kama Allah akakukubalia, we una shari itakayokukabili kweli? Allah ndo muumba, anajua siri ya viumbe wake, anajua alichokiumba kwenye nge, kwenye nyoka, kwenye simba, kwenye jini, kwenye binadamu, kwenye mchawi. Yaani watu tunaonana kwa sura wazuri sote, tunakutana misikitini humu, lakini tuko tofauti tofauti. Unaweza ukasoma aya ya Qur'ani humu msikitini ukasema ma kana lilmushrikina an ya'muru masajid Allahi shahidina ala anfusihim bilkufr, washirikina hawapaswi kuwa ni wasimamizi wa mipaka misikiti ya Allah, wakati wenyewe wanashuhudia kuwa wako kwenye ukafiri. Ni aya, lakini we ukisoma kuna mtu humu humu msikitini atakasirika, aseme kanaambia mie. Kwani we mshirikina? Kwani we unajithibitisha mshirikina? Sasa viumbe wana siri nyingi nyoyoni mwao, huwezi kuzijua, na viumbe wengi wao we utakuwa hujui saa ngapi umewaudhi, lakini anayewamiliki viumbe ni aliyewaumba viumbe. Muombe yeye na anawaweza. Akikubali kuprovide ulinzi kwako atakulinda kwa kiasi anachoona inatosha kukulinda, atakulinda. Qul, sema, a'udhu birabbil falaqi, nataka ulinzi kwa Bwana wa asubuhi. Min sharri ma khalaqa, anilinde na shari ya kila alichokiumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na namuomba anilinde na shari ya usiku pale unapotinga, unapofunika kila kitu kwa kiza chake. Usiku una mambo mengi, usiku ni kama guo, shari nyingi zinaenea ndani ya giza la usiku. Wanga wakati wao mzuri zaidi wa kufanya shughuli zao usiku. Majambazi pia wakati mzuri wa kufanya dili zao usiku. Mambo ya machafu machafu tofauti yanashamiri usiku. Kwa hiyo usiku unafunika vitu vingi na unazaa shari nyingi. Kwa hiyo muombe Allah akulinde na shari zinazozalikana usiku. Wa min sharri naffathati fil uqadi, pia ninaomba kwa Allah anilinde na shari ya wenye kupulizia katika mafundo. Na hii annafathati imekuja kwa jamu muannathi, wanawake wenye kupulizia. Hii pia wanawachuoni wanasema hii miamala ya uchawi magwiji zaidi ni wanawake. Ukutana na mchawi mwanamke utakoma. To kama huyu aliyefanya, mtu ambaye alikuwa ni active aliyetumika kumfanyia mtume anaitwa Labid ibn al-Asam.
Lakini mfanyaji alikuwa ni mwanamke, kapelekewa tu vitendea kazi akafanya vitu vyake, halafu akawapa maelekezo, kaliwekeni mahala fulani, katumbukizeni mahala fulani. Pengine watapewa mabaharia au wavuvi tu, chukueni chungu hichi kimefungwa vizuri na chungu kingine, naambiwa kifungini jiwe, kakitumbukizeni kwenye maji mengi baharini. Sasa aliyechukua ni mtu mwingine, lakini aliyefanya ile kazi pengine yuko nyumbani mjini kakaa kitako. Sasa hii manake katupe baharini huko, halioni mtu lile, haendi kuliopoa lile, watakwisha waganga wote. Jamaa anakwenda na ndwele yake. Kwa hiyo ili upate salama, we kimbilia kwa Allah, ndo anaye uwezo wa kukulinda na shari ya viumbe wake au shari ya wachawi. Annafathati fil uqadi, wenye kupulizia pulizia kwenye mafundo, kama mafundo ya uleuzi ambao ndo ulionekana kwenye uchawi aliyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akitaka kukulinda utakuwa katika hifadhi yake, hata kama utasibiwa madhara yanaweza yakawa madogo, ukapata nafuu, ukaendelea na maisha. Wa min sharri hasidin idha hasada, na namuomba Allah anilinde na shari ya kila hasidi. Hiyo hasidin imekuja hapo kwa nakira kwa kumaanisha hasidi wa aina yoyote. Namuomba Allah anilinde na shari ya kila aina ya hasidi, idha hasada, anapofanya husda yake. Hasidi ni mtu ambaye hapendi neema kwa mwenziwe, hata kama haitokwenda kwake yeye, lakini na yule alionayo imuondoke. Anakuhusudi tu. Unalima, mtu anakuja kufanya vitu vyake kwenye shamba yako, hupati kitu, hapazaliwi kitu. Huo ndo uhasidi. Una mtoto wako anasoma, asema huyu atatujia juu mtoto huyu, hivi anavyokuja, anapigwa la kupigwa, anakuwa chizi. Mwenyewe ulimtumainia, watu wanamfanyia vitu vibaya. Kwa hiyo ni uhasidi tu, fulani atapata. Una mtoto wako anakufaa, watu watamdhuru au watamuondolea yale manufaa. Sasa ni uhasidi unafanyika. Omba kwa Allah hifadhi, akulinde na vitu kama hivi ambavyo huwa vina madhara ya karibu na mara kwa mara. Qul, sema, a'udhu birabbil falaqi, naomba ulinzi kwa Bwana wa asubuhi. Min sharri ma khalaqa, anilinde na shari ya kila alichokiumba. Kaumba vitu vingi vina shari Allah. Kwa hiyo muombe aliyeumba akulinde na shari ya viumbe vyake. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na namuomba anilinde na shari ya usiku unapotanda ukafunika kila kitu kwa kiza chake. Wa min sharri naffathati fil uqadi, na namuomba Allah anilinde na shari ya wachawi wanaopuliza puliza azima zao kwenye mafundo. Wa min sharri hasidin idha hasada, na namuomba Allah anilinde na shari ya kila hasidi pale anapoufanya uhasidi wake. Hizo ndo sura mbili anatakiwa azisome mtu kwa nia ya kutaka ulinzi au hifadhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akikukubalia basi utakuwa huna adui, uko chini ya ulinzi. Nadhani zimefahamika. Inshallah. Kuna hadithi nyingi zinasimulia sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba kabla ya kulala basi alikuwa huwa kwanza anasali rakaa mbili. Kwa maana hiyo akienda kulala anakuwa ana udhu wake, hata kama utatoka kwa sababu ndo anaenda kulala na mkewe anafanya mambo mengine, lakini pale anapojitayarisha kulala anakuwa na udhu. Halafu akipanda kitandani kwake anasoma Suratul Ikhlas, qul huwallahu mara tatu, anasoma na hizi muawidhataini mara tatu tatu, halafu anapuliza kwenye mikono yake, anajipangusa mwili mzima kama anayejipaka mafuta, halafu ndo analala. Ni kinga hiyo, inasaidia. Kwa hiyo wakaja hao watu wa kupuliza puliza kwenye mafundo, wanaweza wakauliza yule kwao wapi, kwani Bumbwini nini? Yule bwana kwao kafungwa yule. Kumbe walikujaribu hawakukuweza, hawajui kama una hifadhi ya Allah.
Hizi auradi zina umuhimu wake, tusizidharau. Inafahamika eh? Haya, kwa leo inshallah itoshe. Tumesoma sura mbili hizo, aya 11. Suratul Falaqi ina aya 5 na Suratul Nas ina aya 6. 5 na 6, aya 11 ndizo zilizofungua mafundo 11 yaliyofungwa akarogewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwalimu, swali.
Naam,
Hichi kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kafanyiwa ule uchawi kawa hayuko vizuri, wahi ulikuwa umeshuka au ulisita kwa kipindi kile?
mtu wenyewe ndo hajielewi, hakukuwa na wahai isipokuwa baada ya kufanyiwa hicho alichofanyiwa ndo akarikapa. Inshallah. Lakini pia ni masomo kwamba Allah anao uwezo wa kumlinda hata kama hajaomba ulinzi, lakini ni masomo kwetu kufahamishwa mazingira ya kimaumbile yalivyo, nature iko hivyo. Vitu vingine vinatokea, sio kwamba Allah hana uwezo wa kuvikinga kabla havijaja, lakini vyote vina faida kwetu sisi inshallah. Naam Sheikh.
Mimi shehe, na swala moja nauliza,
Haya,
hawa washirikina hawa kuswalisha wafaa hawa kwa maimamu?
hili neno lina maana nyingi kama nilivyosema hapa. Sisi tunakuwa tuna tafsiri, ukimkuta mtu anafanya tiba tu tusema huyu mshirikina, imezoeleka hivyo. Lakini asili ya kushuka hizi aya, kuna watu amekuja kuhubiriwa Allah Mungu wa kweli, wamemkataa kwa sababu ya kutetea waungu wao wa masanamu. Sasa yale masanamu yao wameyapa hadhi ya kwamba nayo ni miungu. Kwa hiyo wale ndo jaalu lillahi nidan, wamejalia Allah ana wenziwe hapa duniani. Kwa hiyo mimi na uchaguzi wangu, naweza kumwabudu Mungu huyu au Mungu huyu au Mungu huyu. Kwa hiyo kumshirikisha hasa Allah ni kujalia kwamba yuko Mungu mwingine mwenye pawa kama huyu. Kwa hiyo si lazima nimwabudie yeye tu peke yake, kwani yeye nani? Nao wengine nitaabudia. Sasa kwa hizi tafsiri za humu mitaani za kwamba kila mtu umpachike ushirikina, hizi ndo alichokataa Mtume hapa, hata hii kuchukuliwa hatua, madhara yatakuwa makubwa. Kila mtu ukimwita mshirikina, wewe usije msikitini, hasa fujo inakuwa. Madam kasema la ilaha illa Allah, Mtume ametuambia swalini nyuma ya mtu aliyetamka la ilaha illa Allah, anajua umoja au upweke wa Allah, basi swalini nyuma yake. Kama hamuamini Allah ana Mungu mwingine na mnajua Mungu huyu anamthamini zaidi, huyo hafai msikitini. Lakini huyu ambaye anaswali, anasoma Qur'ani, anasomesha vitabu vya fiki, lakini ana mambo yake ya usiku, hiyo potezeeni tu, msizalishe shari juu vitani. Mambo yake mwachieni mwenyewe mpaka siku atarudi kwa Mola wake. Nimefahamika vizuri? Haya, inshallah. Kuna swali jingine? Basi kwa leo inshallah tufikie hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allahul Halimul Karim. Subhanallahi Rabbil Arshil Azim. La ilaha illa Allahu Rabbus samawati sab'i wa Rabbul Arshil Karim. Allahumma nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr was salamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. La tada' lana dhanban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala aiban illa satartah wala daynan illa qadaytah wala maradan illa shafaitah wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirati hiya laka ridan wa lana fiha salahun illa qadaytaha ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina Wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta alhakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.